Bwana, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema.
Kati ya Simba dhidi ya ambaye atacheza na Azam.
Unajua mpira siku zote na matokeo. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kusuluhu.
Ndio.
Matokeo tumefungwa na Azam kutokana na mkwaju wa penalti. Mikwaju siku zote penalti haina mwenyewe.
Ndio.
Penalti haina mwenyewe, useme kwamba huyu atashinda au atafanyeje. Kwa hiyo mimi niseme yote kwa yote, tumefika kwenye hatua ya matuta. Azam wametuzidi kwa goli 9-8. Kwa hiyo niseme ndo moja wapo wa mchezo.
Ndio.
Yanga, ndio maana nikasema Yanga huwezi kumfunga ukiwa dakika 90 uwanjani. Yanga afungwe hata siku moja.
Lakini mbona nyinyi mmeshindwa kuwafunga? Kwa sababu kama nyinyi ni bora mngeweza kuwafunga uwanjani na msifike huko.
Ndio maana nasemaje kwamba Azam sio timu ndogo. Katika timu ambazo zinajulikana ligi kuu NBC ni timu ziko mbili. Kuna Azam na Yanga. Kwa yeye kaona mimi upungufu wangu uko wapi? Upungufu kwenye hatua ya matuta. Kwa hiyo kaona upungufu wangu mimi niko wapi. Kwa hiyo kunifunga kwa matuta sio kujitamba. Tufungane dakika 90 ndio jitambe.
Ndio.
Dakika 90 zimepita.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Tumeenda kwenye matuta. Matuta wanakosa kina Cristiano Ronaldo, kina Messi, Sembuse kukosa Farid Mussa.
Ndio.
Hii ni jambo la kawaida.
Yasin Mustafa kakosa.
Yasin Mustafa kukosa penalti ni jambo la kawaida. Unaelewa? Matuta hayana wenyewe. Sasa wao wanajitamba sasa hivi kusema tayari wameshaingia final. Sawa? Muda ni bado.
Nani? Kwani mlikuwa mnacheza na Azam ndo wanajitamba?
Na Azam hao wanajitamba wenzetu wa pembeni kusema mmetukimbia. Sisi tuliwakimbia, tumefika hatua ya matuta. Tumekutana na mkubwa mwenzetu.
Ndio.
Lazima tuwekeane heshima. Ningekutana naye ningemtandika mapema.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo kama tupo kama hao wanajitamba kwamba sasa hizi kusema mmetukimbia, sisi hatujakimbia. Hatua matuta.
Ndio.
Matuta ana mwenyewe. Kwa hiyo niwaambie kwamba mashabiki wa Simba usimcheke mamba kabla hujavuka mto. Muda bado, sasa saa 12:30. Utakapofikia muda wako usije ukanifuata mimi kusema bwana alikuwa hivi.
Ndio, kigelegele hapa, nipo na kigelegele. Nataka nisikie kigelegele kwanza.
In short ni kwamba mimi niwaambie, unajua hisia za wengi zinalazimisha kuonyesha kwamba Yanga labda tumeumia sana na hii
Bakari Nondo Mwamnyeto, mchezaji aliyecheza kiungwana zaidi, anapewa zawadi yake na City College, akikabidhiwa zawadi hiyo na makamu wa kwanza wa Rais Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman.
matokeo hii tulioipata kwa leo. Lakini mimi niwaambie kwamba sisi bado tuko vizuri na tutaendelea kuwa vizuri. Swala la kukosa penati ni jambo tu la kawaida katika mchezo. Kuna kitu kinaitwa bahati na kuna kitu kinaitwa uwezo. Yanga uwezo tunao, wachezaji wazuri tunao, ila swala la penati pia wapiga penati wazuri tunao, isipokuwa wenzetu walichotembelea kwa leo ni bahati. Na ndio maana ukifuatilia katika mchezo wa leo, hao wenzetu walikuwa wanalalala sana uwanjani, wanapoteza muda makusudi wakidhamiria kwenda kwenye matuta. Mimi niwaambie wao wenye Azam sawa, furaha yenyewe ndio wameipata tu ghafla, lakini wale wenzetu wengine nashangaa shughuli ilikuwa haiwahusu. Wao shughuli ni ya Yanga na Azam. Wao unakaa muda wote unamzomea Yanga sijui nini, unamwombea Azam apite. Ina maana mimi walikuwa wananiogopa. Mimi nitaendelea kuwa bora na mimi ndio ni bingwa mtetezi wa kombe hili. Niwaambie yote kwa yote tu, tunamshukuru Mungu kwa hapa tulipofikia. Tukutane ligi kuu.
Shukrani.